Nilimjua wakati kulitokea kifo cha Jaramogi, tulikuwa kwa chama cha Ford Kenya, na haikuwa kazi rahisi kuendesha chama cha Ford Kenya, na kila wakati alikuwa anakuja kwa kijana Wamalwa kutoa usaidizi, pamoja na kwamba alikuwa kwa KANU, alikuwa anatusaidia kama Ford Kenya. Cha tatu, kuna wakati mwingine tulileta vuguvugu ambayo ilikuwa inaitwa Mageuzi. Na Mageuzi tulikuwa tunajaribu wananchi wapate motisha na wajue serikali unaweza kupigana nayo. Tulikuwa na mikutano kila mahali Kenya nzima. Sasa kuna wakati ambapo tulikuwa na mkutano hapa Eldoret, Bwana Khalwale alikuwa pale, Bwana Kirwa alikuwa pale, na Bwana Jirongo akaja pale kutusaidia, na vita ikatokea. Wakati huo tulikuwa tunasema ya kwamba tukienda kwa mikutano bila polisi kurusha tear gas, hiyo mkutano ilikuwa haijafaulu. Lazima tear gas lazima itokee. Tukapigana na polisi kule Eldoret, wakaanza kuandamana nani Bwana Jirongo, wakamfukuza mpaka Kisumu mbio, na gari ya polisi ilikuwa imekosa mbio, ikafika hapa Bungoma ikashindwa, Jirongo akawa kule Kisumu. But one of the things that I wanted to say today, na mimi siasa zangu nyingi ya hapo awali tumefanya hapa Western na wakina Masinde Muliro, wakina Wamalwa. Kuna kitu kingine ambayo inaendelea Kenya hii that is going to destroy us. Kila mahali ukienda, mkipata waziri mnasema mko kwa serikali. Huko Nyanza wanasema wako kwa serikali. Hapa kwa sababu wakina Wetangula wako kwa parliament unasema tuko kwa serikali. Ukienda kule Central Kenya tuko kwa serikali. This is something which is killing our democracy. We must stand firm against the injustices that come from the government, any government of the Republic of Kenya. Hii kitu ni wakina Masinde walipigania sana. Msidanganywe. Hawa watu wakija kule Nyanza wanasema nyinyi ndio mko kwa serikali. Wakija hapa mko kwa serikali. I hope that this thing will stop. The people who are in government, they are known, they are ministers in the government, they earn salaries and allowances. Those are the people who are in the government. Sijui kama hawa watu ambao wako hapa, mtu ambaye yuko kwa serikali aniwekee kidole juu nione ama mkono juu. Na wale ambao wako nje ya serikali nione hapa watu wako nje kwa serikali. Sasa msidanganywe. Jambo langu la pili, I am being told and I'm shocked that there is no Luhya who can stand for president for the Republic of Kenya in the year 2027. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli? A Luhya, a Luo must be on the table when Kenya is being discussed. Now, if you want to be number two, declare that you want to be number one, then you will be number two. Lakini ukianzia number two, you are going to be number three, I tell you. You are going to be number three. Jambo langu la mwisho ni chama chetu cha ODM. Mimi ninatambua Sifuna as the Secretary General of ODM na Osotsi kama deputy leader ya ODM. Raila alipokuwa wakati hapo awali, Raila declared that the official spokesperson of the party is Edwin Sifuna. That is the reality in law. Kwa hivyo mimi nataka niwajulishe Sifuna yuko kwa ODM kama vile Orengo yuko kwa ODM.
Ya mwisho kabisa kabisa kabisa, mimi naomba Wakenya, political parties are being swallowed. One by one, they are being swallowed. Wameswallow ndugu yangu ambao namheshimu sana, kama there's somebody I respect in Western Province ni Musalia Mudavadi, lakini chama chake imemezwa. Chama cha Ford Kenya, nilikuwa hapo ndani ya Ford Kenya, wameanza kuitafuna polepole, na ODM wanaanza kumeza hiyo chama cha ODM. Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja na democracy must prevail. I was just forgetting to say this thing as in conclusion. I was a lawyer when Ouko Robert, people were charged with the murder of Robert Ouko. When you want to know the police are lying, you look at the statements they are making. In the Ouko murder trial, they said Ouko committed suicide, alafu akajichoma yeye mwenyewe. Hata Wetangula anajua hiyo maneno ya Ouko. Sasa nimesoma mahali ikisemekana ati polisi wanasema ya kwamba in the death of Jirongo there was no foul play. There was no foul play. Even an accident is a crime. Somebody can cause death through an accident, actually commit murder. And from what my friend Khaniri said, na tuseme kwa sauti moja, Jirongo did not die a natural death. Huyu shujaa, lazima maswali zijibiwe, tujue ukweli iko wapi. Kwa hayo mengi, asanteni sana.
Asante sana Governor Orengo. Kabla sijakaribisha gavana wa Kanairo Mheshimiwa Sakaja, ningependa kutambua marafiki wa CJ ambao wako hapa. Professor PLO Lumumba, just stand and wave. We recognize you. Dr. Barrack Muluka, we recognize you. Mr. Tom Modi, tunakutambua. Honorable Monde Mathare North, alafu pia tunatambua ndugu yetu Rashid Echesa, chairman wetu, we want to recognize you. Nakaribisha Mheshimiwa Governor Sakaja.
Haya. Familia ya Mheshimiwa Jirongo, the spouses and the children, General Superintendent wetu Reverend Ken Adiera na viongozi wa kanisa, viongozi ambao mko hapa, vamama, vapapa, vamivosi, mlembe vosi, mlembe khandi, mwami isominywe. Kwanza ni kusema pole, poleni sana, tumepoteza kiongozi wa nguvu. I have seen the children, I have seen you speaking, tulikuwa juzi pamoja nyumbani. No one can feel the pain that you feel after losing your father. I just want to assure you that we, the friends of CJ, we will stand with you. We will not leave you alone. Tunajua mambo mingi ambayo CJ alikuwa anafuatilia. Speaker, you remember we sat recently with him and Karen. Nimesikia kuna mambo inaulizwa ya mali kule Ruai. Mimi kama governor wa Nairobi, mali ya CJ haitaguswa na mtu. I want to assure you. Haitaguswa na mtu yoyote. Tutailinda. CJ alikuwa rafiki wangu wa dhati. Leo nimeshangaa Sifuna anasema ati alimpatia pesa kusimama senator, na mimi nilikuwa nasimama.
Na kusema familia ati mlipigia Sifuna kura. Na hawa ni wengi sana, wangekupigia singekushinda. Na mimi nikakushinda. CJ also supported him, but I think he was supporting all his young brothers. CJ alikuwa ananifunza mambo mingi. He would come home, akikaa nyumbani, naona ameongea na house girl, house girl ameenda kwa fence. Kumbe kuna kitu inaitwa enderema. Anachuna kwa fence na ni mboga. Tunakula ugali naye. He taught me so many things. So it's a loss that I feel personally. And as we've been talking, we will continue supporting. Sijakuja peke yangu, niko na mawaziri kutoka Nairobi County. Ningeomba tu wasimame niwajulishe. Tuko na Johnston Mukabwa ambaye alikuwa rafiki wa CJ, yeye ni director Nairobi Water Company. Tuko na Patrick Analo, kijana wetu wa hapa, chief officer wa planning. Tuko na Oscar Egaida pia kutoka hapa, yeye ako in charge mambo ya michezo na sports. Tuko na waziri wetu Mulama ambaye ni in charge of education na mambo ya ECD, Brian Mulama. Tuko na Gladwell pia ako hapa, chief officer wa agriculture. Tuko na county secretary kijana wetu kutoka Ikolomani anaitwa Godfrey Akumani. Asanteni sana kwa kuja na sisi. I think all I will add because of time na watu wameshaongea ni kwamba ijulikane kweli tunataka haki itendeke. Haki lazima itendeke. When I listen to my brother Kaniri juzi akizungumza, after speaking to CJ at 11, and CJ leaving Karen going to Gigiri, how he ended up in Naivasha, that mystery must be solved. We want justice, and seeking justice is not political. I like what Mheshimiwa Khalwale amesema. To know a crime, you must know the motive. There's what we call mens rea and actus rea. Who would have wanted CJ dead? Is it business? Is it politics? We want justice. CJ si mtu wa kufa tu hivyo. And I pray and I am glad IG Masengeli akizungumza ya kuwa tutapata haki yetu. Lazima. Sifuna, have some faith. Upelelezi ufanyike vizuri. Kijana wetu ako hapo I think ya mwisho ni kuomba tu tubaki watu wa moja. Let us go together with unity. Let our unity continue to be our marching anthem. Ndio tutaacha kudharauliwa. Nimefurahi vile nimesikia msisimuko as a tribute to Cyrus Jirongo. Let us first of all respect our leaders ambao wako mbele yetu. As a community tuko na Musalia Mudavadi. Ako mbele yetu. Tuko na Wetangula. Hao ni viongozi wetu. Tuwapatie heshima yao. Hao ni viongozi wetu. Kwa sababu heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. Please continue leading us. We are behind you. We know what you have done for us. We know the sacrifices you have made for our people. Mungu awabariki. May the soul of our brother Cyrus Jirongo rest in eternal peace. Asanteni sana.
Asante sana Governor Nairobi. Tumepokea rambirambi kutoka kwa dada yetu Balozi Ambassador Hamati ambaye hajawezeshwa kufika hapa. Nachukua fursa hii kumkaribisha Governor wa Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma.
Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Baraza, kanisa, familia mwenda zake, ndugu yetu Cyrus Jirongo, Your Excellency the fourth President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, itifaki zote zikizingatiwa. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Yes, nikisema hivyo mnajua pahali mimi niko. So kwa sababu ya muda mnikubalie tu wale watu wa Busia ambao mlikuwa mmekuja labda mjatambulika, msimame tu nitawatambua. Kuna ma MCAs hapo kidogo naona hapo hapo Odongo, wafanyikazi wa kaunti naona pale, asanteni sana.
Jirongo alikuwa na marafiki hata wewe nimekuona hapo. Oh, you are so many. Oh, watu wa Busia. Si nimesema msimame. Asanteni, siwezi wataja wote. Wengi mnajua Jirongo alikuwa na marafiki kila mahali. So kwa sababu ya muda niseme tu pole zangu kwa familia ya Jirongo. Wengi vile mmeambiwa Jirongo alikuwa rafiki wetu wote. Mimi pia Jirongo niliweza kumjua wakati tulitoka university, na wakati hiyo nafikiria ndio hii mambo multiparty ilikuwa inafanyika. Hiyo around hiyo 91, 92, mambo ya YK nini. Na mimi wakati nilitoka university nikabahatika kidogo, nilikuwa na mzee rafiki yangu alikuwa na run biashara pale Nairobi hapo Tom Mboya, ilikuwa inaitwa Munyiri Fish and Chips. Sasa yeye akanipa hapo kwa sababu aliona mimi ni kijana niwe na manager hapo. So hii watu wengi hii Nocturnal, unajua siku hizo biashara za usiku Nairobi zilikuwa chache. Watu wa kimangamanga mwisho wanakuja kula hapo chips. Na mimi nilikuanga hapo. Ndio nilijua watu wengi, na noti pia ya 500 ilikuwa imetoka. So kutafuta change na kufanya nini, ndio niliweza kumjua. Baadaye pia nikaingia siasa, na huyu Jirongo pia vile unasikia alikuwa mkarimu. He was reaching out to everybody. I remember the last time Jirongo reached out very seriously before hii ya mwisho, nafikiri wakati huo nilikuwa waziri wa local government. Wakati Musalia alikuwa ametoka, Mzee Gumo akashikilia kidogo, mwishowe Raila akanipatia hiyo cheo. And I think the other one previously was the fourth president of the Republic of Kenya, pia alikuwa minister for local government. Nakumbuka Jirongo alituita na nikaenda pahali nikapata tuko mawaziri kadhaa. Mmoja alikuwa Robinson Githae, ambaye that time I think he was the minister for finance and others. Hata huyo Orengo nilifikiria atasema hiyo maneno because he was the minister for lands. So hii maneno watu walikuwa wanazungumza hapa a little bit about his properties hapa na pale, ndiye alikuwa anajaribu kuzungumzia. Hata nimesikia mkiongea hiyo mambo ya Ruai. I remember we even did something all the way to the cabinet. Orengo here can give testimony. Robinson Githae, who was the Minister of Finance, anaweza elewa. Na wakati huo mimi nilikuwa waziri wa local government. So nakumbuka tukipatana kidogo kuzungumza what you are talking about Ruai. And later I think the late Yusuf Haji, ambaye that time I think he was the Minister for Defense. So truly, if there is anything ambaye ni haki kwake, I believe as Kenyans, if you want to be a fair society, you must treat people fairly and according to the law. So hiyo maneno I can bear testimony. Ameo naona Amayo ukiniangalia sana. Yeah, I can bear testimony a bit. Unajua mimi sikukuwa hiyo ligi yenyu kidogo, nilikuwa hapo nyuma nyuma hapo kidogo, because the current president ndio tulikuwa na yeye college. Yeye alikuwa CU, lakini sisi tulikuwa watu wa uji vile Uhuru alikuambia. Lakini yeye alikuanga mtu wa CU, Christian Union. Lakini sisi tulikuanga watu wa uji. But somehow sometimes those fates interact. So for Jirongo mimi nasema tu hiyo upendo amekuwa nayo kwa watu wetu, kwa Wakenya, ndio tunaweza tu kukumbuka yeye, kuhakikisha kwamba familia yake haihangaiki. Kama kuna kitu ambaye he deserves to get, let us bring closure. Hiyo mambo ingine mmezungumuza, najua vile mmesema wale wanahusika na kufanya utafiti wafanye tu utafiti kuhakikisha kwamba all these speculations na nini, the family at the end of the day can bring closure to that. Ya mwisho, abandu bomurembe ese ndakhasa baborera mbwe nimuri mumasika okona mumasika niyo omanyanga kebolayo. Okona mumasika Ule analala kwa matanga ndiye anajua ile maneno inaongelewa hapo. Hata una akerame, hata una aholesi, hapo ndio unajulia. So mimi nawaomba tu tusiokue watu saa ingine kungoja shida zetu alafu tunataka kuleta ubabe mingi. Kwa sababu kitu ya kwanza, mimi pia nimechaguliwa kama gavana kwa ODM ticket. Na mimi singetaka chama ya ODM isambaratike. Lakini sasa saa ingine bahati mbaya ile kitu mimi naona ile watu wangezungumuza huko kwa Central Management Committee waseme shida za ODM ni hizi na hizi, watuambie sisi wafuasi wa ODM tunaenda namna hii, mnaleta kwa matanga. Sasa hii matanga mnataka hii watu watusaidie namna gani? Na hii ni matanga ya Jirongo. Omanye ngu linda mberi kidogo tu. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Hey. Sisi tunataka tukue kitu moja kama Waluya. Waluya oye! Waluya oye! Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Sibenya, sibenya obulira bindu.
Asante sana Gavana Otuoma. Najua Otuoma alikuwa ameshika live wire. Ningependa kutambua Msiano Mtirichi, Professor Manyora. Just stand and wave, we recognize you. Pia natambua uwepo wa Secretary General wa chama cha UDP ambaye ni aliyekuwa gavana wa Busia, Mheshimiwa Sospeter Ojaamong. Just stand and wave. I also want to acknowledge the presence of Gami and of course with the son-in-law Roberts wako hapa. I want to recognize you in a special way. Nachukua fursa hii sasa kumkaribisha gavana wa Bungoma, Mheshimiwa Ken Lusaka Magelo. Karibu sana Mwami Kufuelanga.
Basi asante sana familia ya marehemu Cyrus Jirongo, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Prime Cabinet Secretary, Speaker wetu wa National Assembly, Chairman wa KANU, magovernors wenzangu, viongozi wengine, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi pia nimekuja hapa kwa niaba yangu kuleta rambirambi zangu kwa familia ya CJ. CJ alikuwa ni rafiki yangu na tarehe 2 mwezi huu alinitumia message akaniambia, nataka ukikuja Nairobi tuweze kukunywa chai. Nikamwambia it was about 10, nikamwambia ye kweli nitakuja tuweze kukunywa chai. It's unfortunate that that has not happened. Hiyo ilikuwa yetu, lakini Mungu alikuwa na mipango zake akamchukua. We accept God's will. Ya pili, vile wengine wamesema, ninakubaliana, Jirongo was a generous man. Ulikuwa ukikaa na Jirongo in about 10 minutes you become a billionaire, mkifanya hesabu. Nakumbuka tulikaa siku moja, was among the first people kuniambia tupande miti blue gum kupeleka Kenya Power. Akanichukua through hesabu, tukafanya hesabu karibu niende kung'oa mahindi, because he told me maize is not productive, lakini ukipanda miti utakuwa millionaire. Nikacalculate, nilikuwa napanga sasa kupanda miti. So Jirongo had a mind ile ilikuwa inaenda mbio sana. Ukikaa he will tell you let us do this. Pia ilikuwa mambo ya siasa, akijua wewe una umaarufu fulani, he will reach out to you. Alikuwa amenipigia ameniambia, nataka ukuje chama changu tuweze kuona vile tunapanga. Alikuwa anapanga magovernors, anasema Bungoma nataka wewe, huko Busia namna hiyo. So he's a man who had a large heart. Vile watu wamesema, he was very generous. Nikienda kumalizia, Jirongo alikuwa anasema msipojipanga mtapangwa. Ngavaluya, let us get what is ours. Twende tupate iliyo yetu. That was his stand. So in his honor, nataka niwaombe kwamba wacha sisi watu kama wa jamii ya eneo hili tuungane pamoja. Na hatuwezi kuungana at the exclusion of others. Hata wale wako mbele pia ni viongozi, ni Waluya, as long as ni Mluya ama mtu ya eneo hili, wacha tukuje pamoja. Nobody wants to, kila mtu atakuwa mzee. Hata mimi nimekuwa mzee, I'm now 62 years old. We were also young. So the young and the old must also Come together, blend, tukuje tufanye kazi pamoja kama jamii ya kutoka upande huu so that we are also respected. Ya mwisho kabisa, pia vile watu wamesema, when investigations are done na ukweli ujulikane, itatoa a lot of rumors and a lot of speculations. Let justice be done, wacha ile inaweza kufanyika ifanyike so that everybody is at peace, everybody is rested. Because kuna yule anasema ukweli, kuna yule anasema uongo. The only person who knows what exactly happened cannot talk. That's Jirongo himself. Lakini wacha uchunguzi ufanywe tuweze kujua ukweli. Wale mmekuja, go, may you rest in eternal peace. Hiyo ni njia yetu sisi wote tutapitia. Wale viongozi wetu ambao mko mbele tunawaheshimu, tutasimama na nyinyi na tutaungana na wale wengine pia ambao wamesema ile wamesema, tuweze kuheshimu what Cyrus stood for. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana gavana wa Bungoma. Kabla sijaanza kukaribisha party leaders ambao wako hapa, kwa upande wangu, kwa niaba yangu, kwa niaba ya wanakakamega wote na niaba ya Mulembe Nation, sisi tunasema poleni sana kwa familia ya Mheshimiwa Jirongo. We have lost a kingmaker. We have lost a son of the soil ambaye alikuwa anaamini umoja ya Mulembe Nation. Jirongo was really a force of nature. Na vile wanenaji wamesema hapo awali, mimi pia ningependa kujiunga na wenzangu kusema ya kwamba we must get the root cause on the death of Cyrus Jirongo. Nefwe gabandu Baluya. Abatiri muruo? Abatiri muruo? Ndenyira Abatirichi, baze Abatirichi, mukhole ikasi yenyu. Mukhole ikasi yenyu. Omundu yesi yesi owetira khu Cyrus Jirongo alakona tsindolo tawe. Khuli alala. Jambo lingine pia mimi nashukuru sana my fellow governors, mmekuwa wakarimu sana kwa sababu shughuli hii imekuwa ni nzito. I want to appreciate in a special way your contribution, my fellow governors ambao tulishirikiana kwa pamoja. Nashukuru sana the local committee ikiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa 5G. You have coordinated very well. Najua sherehe hii, unajua wabunge wamekuwa mstari wa mbele, na hii ni sherehe harusi ya mwisho ya ndugu yetu, na vile mnajua in the Luhya Nation abantu baliranga bakola shina ni balia. I want to appreciate Mheshimiwa Nabii with the local committee ambayo kazi mmefanya hapa. Na mimi nataka kusema ya kwamba on behalf of the people of Kakamega and the legacy ambayo Mheshimiwa Cyrus Jirongo amewacha, tuko na barabara ambayo inakamilika mwezi wa Januari kutoka Lumakanda hadi Manyonyi, inapita kwa boma ya Jirongo. Hiyo barabara inajengwa na ndugu yetu Toto ambaye ako hapa. Na mimi I want to declare today ya kwamba hiyo barabara we are going to name it under CJ Road in memory of the legend, our hero ambaye amesimama hapa, amelala hapa. Na nikimalizia, kwa sababu Jirongo alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda umoja wa Waluhya. Yeye aliniambia, "Gavana, you are my governor, na mwaka wa 2027 mimi siji kusimama kiti ya ugavana, mimi nitakuja kusimama urais." So nataka kusema ya kwamba jamii ya Western, ili tufikie ile azimio ya Mheshimiwa Jirongo, ametupatia changamoto ya kwamba we have the numbers ili tuongoze nchi hii, na kuongoza nchi hii lazima tuwe marafiki. There is no way you can lead this nation without having friends. Lazima tuwe na marafiki, lazima tuwe marafiki kutoka mkoa wa Nyanza, tuwe na marafiki wa Rift Valley, tuwe marafiki kutoka Coast ili tuongoze nchi hii. Our numbers must count on the ballot.
So challenge yangu ni kuambia viongozi wetu ambao wako hapa mbele ya kwamba tuwe mstari wa mbele to bring the Mulembe nation pamoja. That is the first yardstick ya kuongoza nchi hii. Tunaombea roho ya Mheshimiwa Jirongo iweze kupumzika kwa amani. Sasa nachukua fursa hii kukaribisha Deputy Party Leader wa chama kubwa cha ODM, Gavana Ahmed Nassir, ambaye ako na ujumbe wa party leader wetu Daktari Oburu. Karibu sana gavana.
Hai. Asante. Unajua ukikaa pale chini huoni huu umati, na ukiona umati namna hii, sisi kule kwetu tunasema ukitaka kujua dalili ya mtu anapenda, angalia vile alivyozikwa. Na hii leo ni dalili ya kuwa ndugu Jirongo alikuwa ni mwenye kupendwa na wengi. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mara tatu. Ya kwanza, mama yule alinizaa alikuwa anamjua Jirongo kibinafsi. Jirongo alikuwa anakuja nyumbani sana kwa mzee wangu, kwa hivyo ameleta salamu kwa familia. Pili, kutoka kwa watu wa Mombasa kwa jumla. Na tatu, nimekuja hapa pia kuleta pole ya party leader wetu Daktari Oburu Odinga kwa familia na jamii yote. Ndugu Jirongo, sio wengi hapa wanaweza kusema. Mimi Jirongo alinipeleka shule nikawa mtoto mzuri. Jirongo alikuwa ni rafiki ya baba, hata wakawa na kampuni. Baba yule alinizaa, wakawa na kampuni moja, walifanya biashara. Marehemu Sharif Nassir alikuwa ni mwanasiasa hodari, lakini katika mambo ya biashara he was one of the worst business person I have ever known. Sasa walifungua ile kampuni na ilikuwa inajulikana kama jina inaitwa Shakshar. Ile shak ya kwanza ilikuwa ni jina ya Jirongo, Shaghalaha na Sharif. Na hata miezi kadhaa imepita, nilimpigia simu mimi mwenyewe Jirongo na nikamwambia nimechakura chakura na nikatumia njia zangu, nikaona ya kuwa kulikuwa kuna kitu mulifanya wewe na marehemu baba, kwa hivyo hapa kuna haki yako. Nikakaa na yeye na tukazungumza takriban mara 4, na nimeomba contacts za wale mawakili na familia, nisiyazungumze sana kwa hapa, lakini kulikuwa kuna mambo kidogo I reached out to him kumwambia niliona kuna jambo fulani, na kama mimi ndiye ambaye kwamba ni msimamizi wa estate ya Sharif Nassir, wewe utakuwa umeisahau, lakini kuna haki yako hapa kidogo tuweze kujipanga. Sasa sitoongea yale tuloongea, lakini nataka tu mjue ya kuwa nilikaa naye takriban mara 4. Hata katika ile picha inatumika kwa mitandao na magazeti mingi, alikuwa yuko katika ofisi yangu tukinywa kahawa chungu pamoja na akinipa mawazo ya jinsi kuwa gavana wa Mombasa. Unajua mimi nimefika hapa, nimeona taswira nyingine. Mimi na Waluhya ni namna hii. Nimesoma nao, nimekuwa na Waluhya kule Mombasa, niko na mawaziri wa Waluhya, tuko na chief officer wa Waluhya, tuko na madirekta wa Waluhya, na ni mengi ambayo kwamba nafanya na wao.
Hata huyu ambaye kwamba ni mbunge sasa hivi, huyu alikuwa ni chief officer Mombasa, ndugu yetu hapa Mugabe. Huyu alizungumza kwa niaba ya chama cha hayati Jirongo Anami. Mr. Anami was my teacher in school. Huyu alinichapa mboko nikiwa shule huyu. Nilisoma shule ya Lenana na nilikuwa niko naye. Party Secretary General wetu wa Mombasa ni Mbaluya. Hata hii kanisa ya PAG, na nimeitambua kwa ile bendera pale, I'm a frequent visitor to that church, na hata kuna property tuko katika hali ya kuwapatia kanisa, kwa sababu walikuwa wako na kanisa hawana title deed. Serikali ya county inawatolea title deed kanisa yao hii ya PAG. Na ni mengi, lakini ile kitu nimegundua, kando na kuwa ya kuwa mnapenda siasa, kwa sababu nimemwona ndugu yangu hapa anasema msizungumze siasa kwa matanga, mumemrukia kumrukia kweli kweli. Lakini kitu kimoja, sijui ni kule Mombasa ile samaki ya maji ya bahari na upepo wa bahari huwa kidogo muko mosmos, mumetulia. Mukija hapa ni wakali kuwa wakali kweli kweli. Nimeona kila mmoja anaongea anaongea na ukali na hasira, wengine wanatoka na mshipa ya hapa wanaongea kuongea kweli kweli. Hasa mimi nimesikia watu wote wanasema umoja wa Baluya, sio? Lakini mumeongea kwa lugha ya umoja, kila mmoja amezungumza na dialect tofauti tofauti. Ile lengo mko nayo ni moja, lakini matokeo ya lugha vile imeongea, kila mmoja ameongea kivyake. Unity starts with respect. Nieleweni. Umoja unaanza na heshima. Hatuwezi kupendana kama hatuwezi kuheshimiana, sio? Sasa lazima muheshimu maoni ya kila mmoja. A day will come, watoto wenu wataangalia na watasema njia ya uongozi ni sisi kwa sisi kuongeleana wenyewe kwa wenyewe. A day will come when the Prime Cabinet Secretary will not be Musalia Mudavadi, atakuwa mwingine. A day will come when the Speaker of the National Assembly will not be Wetangula, atakuwa Mbaluya mwingine. Do not blame wale watakaokuja, watakaokuwa kuwazungumzia kwa ubaya na kuwachochea mbele yenu, kwa sababu wale walioko walianza wao kuweza kuzungumza against their leaders. Mimi hapa unajua nilikuwa nina nia nisizungumze siasa, lakini kila nikikaa hapa naona vile mnaongea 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 lugha ya siasa hapa, sio? Na mimi si pia afadhali niongee nitoke. Wabaluhya, si nikiongea nitoke ni sawa, sio? Mimi I am the deputy party leader of ODM. Tena mimi ni katika wale walibarikiwa, kidole changu sahihi iliwekwa na Raila Amolo Odinga. Kwa wisdom yake aliona na akaona ya kwa huu kijana anafaa kuwekwa. Na hata wakati Raila alikuwa hai, we had differences of opinions. Mimi nitakuwa na maoni yangu. Maoni yangu sio lazima kila siku iweze kufanana na maoni ya mwingine, lakini nitaheshimu maoni ya mwingine kama vile nitahitaji mwingine aheshimu maoni yangu. Wakati mimi nasema it is high time tuweze kuongea, tusiwe na ile mambo ya come we stay, tujue jinsi tutakavyoweza kuingia katika serikali mwaka 2027. Na wewe pia niambie maoni yako ni yapi. Niko radhi, nitasikia maoni yote isipokuwa maoni ya kuniambia nikae meza moja na wale ambao kwamba waloniita mimi ni sio shareholder, mimi sifai, mimi niko katika hali nyingine, Wabaluhya hawafai kwa sababu walikuwa hawako katika mambo ya share, share ya huyu ni zaidi kuliko share nyingine. Nitaongea na yoyote isipokuwa kukaa na kuongea Na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutugawanya. Wewe sikia yangu, mimi nisikie yako, lakini mambo ya kuambiwa ya kwa oh, chama kinauzwa, chama kina nini, chama kinaimarishwa. Na ukitaka kujua ya kwa chama, nisikizeni Wabaluhya. Unajua mvua inanyesha, kwa hivyo kama ni kulala leo, Jirongo alinipa mingi, lakini nyumba hakunipa hapa. Kwa hivyo gavana, mimi ni mgeni wako leo. Inaonekana hapa tunalala hapa hapa. Mrenda na sima tunashiba hapa hapa. Lakini yaliyoko rohoni yanitoke hapa hapa. Mimi nimesikia mingi. Unajua nilitoka kule Mombasa, watu wa Mombasa wakaniambia gavana, ukifika kule Mombasa, kule Kakamega, hakikisha umeenda ile level 5 ambao kwamba serikali ya county ilianza na serikali kuu inaendeleza. Uende ukaiangalie. Nimefika hapa nimesikia wengine wanasema ya kwa hakuna jambo ambalo kwamba limefanywa. Nimetoka Mombasa, watu wa Mombasa wakaniambia stadium yako ya Mombasa saa hii ndo unaanza mazungumzo. Stadium ya Kakamega, serikali kuu, kuna jeshi sijui nini inafanywa hapa. Nikaambiwa ya kuwa wewe unazungumza ya kwa Dongo Kundu haitoshi, unataka mengine. Angalia watu hapa wanafanya barabara, sijui kuna barabara ya Tarbo, kuna barabara ile Mavokolo, sijui wapi wapi, mambo mengi yote nasikia hapa. Nikija unajua kule pengine Wabaluhya wa kule wanaongea Kibaluya nyingine na Wabaluhya wa huku. Wabaluhya muko, siniongei nitoke. Mimi nilisikia hapa leo tuko hapa kuweza kucelebrate the life of Jirongo. Nilisikia hapa ya kwa YK92 kulikuwa na watu 40. Na nikasikia hapa katika YK92 watu 40 walikuwa ni watu kabila tofauti tofauti, sio? Hapa nilifika hapa nikasikia ya kwa Uhuru Muigai Kenyatta, my brother, alikuwa wa kwanza kumpropose alikuwa ni Cyrus Jirongo, sio? Uhuru Muigai Kenyatta si Mbaluya. Nimesikia William Ruto si Mbaluya. Tafakari ya babu. Asanteni sana kwa wakati wenu na tuko pamoja katika msiba huu. Asanteni sana.
Asante sana gavana wa Mombasa ambaye amekuwa na ujumbe wa party leader wa chama kubwa cha ODM. Sasa ningependa kumkaribisha kiongozi wa chama cha DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
His Excellency Uhuru Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya, the Prime Cabinet Secretary, my brother Musalia Mudavadi, the Speaker of the National Assembly, my brother Moses Wetangula, all the political leadership, I can see my brother Oparanya here, CS, all the governors, familia ya ndugu yetu Jirongo, kanisa, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Mlembe. Nimemsikia Gavana Abdulswamad akisema ameshangaa watu wanaongea na uchungu sana hapa. Watu wanaongea na ukali sana hapa. My brother, sababu ya watu kuongea na ukali hapa, hawa watu wote walio hapa wana uchungu sana. Wana uchungu mwingi sana. Sababu hawa ndio watu wa Cyrus Jirongo. Na hawa watu hawajui Jirongo alikufa kwa ajali ama aliuawa na ajali. Na haya mambo ukiwauliza wengi hapa wanasema kiongozi wetu Cyrus Jirongo aliuawa. Hiyo sasa, the burden of proof is on the side of the government. Kule Amerika kulikuwa na rais alikuwa anaitwa Harry Truman. Kwa meza yake alikuwa ameweka kibao, Anasema the buck stops here. The buck stops with the president. In a situation like this, where we have conflicting statements from the same government, the buck stops with the president. Tumemsikia yule Amin wa DCI akisema eti kuna ile gari Probox ilikuwa inafuata ndugu yetu Jirongo kwa ile petrol station. Wamefanya uchunguzi, sijui wakapata mwenye gari, kwa hivyo they have ruled out any foul play. Meaning, according to the DCI of Kenya, washafanya uchunguzi wao, wamemaliza, wame rule out foul play. Jana DIG Masengeli ametuambia hapa Kitale kwa boma la Jirongo ya kwamba sasa ndio wanaenda kufanya uchunguzi. They are going to do forensic investigations. Which is which? What kind of a government is this that the left hand does not know what the right is doing? Si kuna shida hapa jamani? Hii ndio inafanya sisi tunasema hapa masuala yote yameulizwa na Bwana Khaniri na viongozi hapa lazima yajibiwe na lazima yajibiwe na serikali ya Kenya. Na sisi tunasema ya kwamba sababu already imeonekana, serikali hii haijui mbele wala nyuma juu ya hili swala. It means hata hivyo hatuwezi tukaiamini. So we are calling for an independent and a formal inquest into the death of Cyrus Jirongo. Wakati wa 1972 kulikuwa na ajali ya kiongozi wa KADU. Huyu Jirongo alikuwa kiongozi wa KADU hapo mbeleni, alikuwa anaitwa Ronald Ngala. Watu wakasema sijui kulikuwa na nyuki, kulikuwa na ajali. Mzee Jomo Kenyatta ordered an inquest ikafanywa. Leo the questions being asked, if DCI Amin na DIG Masengeli cannot answer those questions. Watu wengi walitarajia rais mwenyewe awe hapa. Tuko hapa na speaker namba 3, tuko na ndugu yetu Musalia namba 3 vile vile. Tunatarajia tupate majibu kutoka kwa hii serikali. Kweli si kweli? Lakini we want an independent inquest to be carried out, sababu hii executive, hii serikali haiaminiki. Bunge letu sasa haiaminiki. The only arm of government left ambayo ina imani ya wananchi ni mahakama. And that is where we want this matter inquired into and a formal inquest held. Huyu ndugu yangu Orengo governor, mimi nilikuwa nasoma sheria kwa ofisi yake wakati wa ile Robert Ouko. When you see conflicting statements from the same government, hapo kuna shida. So hilo ndio jambo we want to demand. Wacha niseme hii nitoke. Kuliala bantu befwe. Mwisho, katika jamii ya Mulembe, leo Jirongo ametuleta pamoja, wale mlio serikalini na wale ambao tuko kwenye upinzani. Hapa niko na dada yangu Martha Karua. Tumekuja pia hapa na salamu kutoka kwa viongozi wa upinzani wengine. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amenituma na rambirambi zake, kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Ndugu yetu Rigathi Gachagua wa DCP pia ametutuma. Ndugu yetu JB Muturi wa DP pia ametutuma. Sisi tulitoa taarifa tarehe 16 demanding that these questions raised be answered. Hadi sasa hazijajibiwa, lakini tutajiunga na familia kuendelea kufuatilia ukweli huu. Khubaluya befwe luno luri na khuliano. Nataka mjue ya kwamba ukiwa kwa upinzani ama uwe kwa serikali, wewe bado ni Mluya. Khuliala bandu befwe. Jirongo hakuwa na mipaka, licha ya kwamba alikuwa kwa KANU na Mzee Moi akiwa kiongozi wa YK. Jirongo alikuwa anakuja akikaa na Muliro, Muliro akiwa na shida. Nakumbuka wakati mmoja amenunulia Masinde Muliro gari. Wamalwa kijana akiwa na shida, Jirongo hakujali, huyu ni mtu wa upinzani. Alikuwa anakuja kusimama na Wamalwa. Leo tunataka tuambie wenzetu, huyu Jirongo hakuwa na mipaka. If we want to emulate our great leader Jirongo, who was our unifier, ambaye he was a brother's keeper, lazima tuweke tofauti zetu kando. We will Need to inject some sobriety and maturity in our politics, vile ndugu Jirongo alifanya. We must rise above our petty politics, knowing that though you're in the position or in government, we are competitors, we are not enemies. Lazima tuwe able kukaa pamoja na tupange our future together. Kile hatutakubali ni wachache wakae waseme eti 2027 sisi tushaamua tayari ati ni two term. Hiyo mmeamua kweli? Kuna mtu amewauliza ninyi? Hiyo ndio tumesema wale tuko hapa tuko tunasema 2027 Jirongo had a plan. Alikuwa ametuongelesha. Mmeona watu kutoka Libya hapa, mmeona watu kutoka Sudan hapa, mmeona watu hata kutoka China hapa. Jirongo alikuwa ametuambia ile pesa ambayo wamepanga kule nje ni mabilioni ya pesa. Wale wanaodharau jamii ya Mulembe ati hawezi kutoa rais sababu hawana pesa. Kuanzia Januari hii Jirongo alikuwa ako anaanza kurudi na tulikuwa tunajipanga so that in 2027 jamii ya Mulembe wale wanafikiria Western is a no man's land wajue Western tutakuwa tumejipanga 2027 kwenda kwa meza ya urais. Mko tayari jamani? Ama mnataka twende 2032? 2027 mko tayari? Sisi tuko tayari. Jirongo alikuwa tayari. Kama wenzetu wanaogopa watoe jam, sisi tuonane na huyu mtu. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana party leader wa chama cha DAP. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha Senator party leader wa chama cha Jogoo, Senator Gideon Moi.
Watu wenzangu, mandugu zangu, Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, viongozi wote ambaye wako hapa, hata ninaona mama rafiki yangu Martha Karua, wananchi tukufu. Yangu haitakuwa mengi, ni machache. Leo nimefika hapa si kunena, lakini nimesema lazima nifike hapa leo kwa safari ya mwisho ya rafiki yangu Cyrus Jirongo. Cyrus, without belaboring, was a character and an awesome character. Cyrus as a friend was a true friend. A friend in Swahili sometimes wanasema ni alikuwa shujaa shupavu. But he was a friend who kept his word. He was a friend who was courageous. He was a friend who stood with you through thick and thin, no matter what. And I'm sure many here have made and alluded to that testament of our friend Cyrus Jirongo. Mengi tulifanya na Cyrus, mazuri tulifanya pamoja, mabaya lazima Sudi alikuwa karibu, lakini zilikuwa machache sana. What is important today for me is the legacy of Cyrus Jirongo. It is so important for us who are gathered here, who profess to be his friends, that we know there is life after death for his family. Lazima sisi zote tuchunge jamii ya marehemu Cyrus Jirongo. Na hiyo nimekuwa na furaha tele yale governor ya Nairobi alisema, ninakushukuru kwamba utamchunga mali ya marehemu, na wengi wengine ambao wamenena hapa wamesema hivyo. In our discussions with Cyrus, he was in a cups. Everything was going to happen in 2026. Na mheshimiwa alisema, Wamalwa, alikuwa amejipanga, alikuwa amejitayarisha kwamba 2026 itakuwa na ilikuwa ngoma. Na ile kitu ambayo Cyrus alikuwa naota juu chini wa kusema ni umoja ya jamii ya Waluhya. Nisamehe kama nikisema hivi. Jamii ya Waluhya, tafadhali usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake. Umoja yenyu utatetemesha hii nchi yetu ya Kenya. I assure you. Tafadhali, tafadhali, if there's a legacy, umoja yenu. Na umoja yenyu itasaidia sisi watu wa taifa letu ya Kenya. Your Excellency Uhuru Kenyatta, wakati tulisikia hii, ukanieleza, ukanipigia na akasema lazima hata yeye atafika. Asante sana. Umekuja kwa sababu ya rafiki yako. Kwa hayo mengi na machache, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Gideon Moi, party leader wa chama cha Jogoo. Ningependa kuleta rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Amos Wako kwa familia. Najua alikuwa senator wa Busia, ametuma rambirambi zake. Nachukua fursa hii sasa kumkaribisha party leader, People's Liberation Party, Martha Karua. Karibu sana. Always my leader.
Thank you. Mungu ni mwema na kila wakati. Mirembe ya Jirongo, Mirembe bosi, Muriega, familia ya ndugu yangu Cyrus Jirongo, viongozi wote tukiongozwa na fourth President Uhuru Kenyatta, na viongozi na acknowledge ni wa pande zote, serikali na upinzani. Tuko hapa zote tumeunganishwa na ndugu yetu Cyrus Jirongo. Na mimi niko na ushuhuda ya kwamba hata tukipanga hii mazishi zote tuliunganishwa pande zote mbili, hakuna pande haikufanya chake. Niko na furaha sababu watu wameongea sana, na kuongea ni vizuri, na nataka kupongeza kanisa sababu wamevumilia. Kama Jirongo angekuwa mwanajeshi, angezikwa na wanajeshi wakifyatua hiyo risasi zao. Kama angekuwa kasisi wa kanisa, makasisi wote wangekuja wakivaa nguo zao za kikazi. Wacheni tumuzike ndugu yetu ambaye ni mwanasiasa na siasa ya kutosha. Walakini iwe ni siasa nzuri, sio siasa ya matusi, na leo si kusikia matusi. Hata kama iko ukali wa kuuliza ni nini ilifanyika akafariki, hiyo si matusi, ni maswali. Na maswali hata ikiwa kali ni lazima ijibiwe. Kwa hivyo mimi naunga mkono ya kwamba Muache maswali yote iulizwe na yote ijibiwe, ndivyo watu waridhike ya kwamba ukweli umetokea, ni nini ilifanyika ile siku ndugu yetu alipoteza maisha yake. Jirongo alikuwa rafiki ya wote. Ni kweli alipenda jamii yake ya Waluhya, lakini pia alipenda Kenya. Alipenda Waluhya waungane na pia Wakenya wote waungane. Na ile siasa tulikuwa tunapanga ya 2027 ilikuwa ni ya Kenya yote, na tulikuwa tunakaa watu wa kutoka pembe zote za Kenya. Hiyo kazi haitakwama. Mimi nahakikishia ndugu yetu ameondoka, tutaendelea na hiyo kazi. Aluta continua. Sababu lazima Wakenya wapate haki yao. Na ile Khalwale amesema juu ya dhahabu katika Kakamega, niliona mambo ya huzuni wakati watu tatu waliuawa, watu wakihamishwa. Hakuna mtu anakataa maendeleo. Kama dhahabu imeonekana ichimbwe, lakini hiyo mkataba iwe wazi, tujue ni nani na wamekubaliana nini na serikali, na wale watu wanaondoka walipwe fidia ya kutosha na waonyeshwe mahali wanaenda. Huwezi kwenda kufukuza watu eti ni maendeleo, uwafanye wawe bila makao na wauawe wakiondolewa kinguvu. Hiyo ndiyo siasa Jirongo angependa tuendeleze, ya kuona haki ya kila mtu, iwe ni mtu wa Ingo, iwe ni mtu wa kule kwetu, iwe ni mtu wa Nyanza, haki ya kila Mkenya itendeke. Na hiyo ndiyo kazi tutaendelea nayo. Mimi tulikuwa tunaongea mambo ya siasa sana, na alikuwa ameniambia alihofia usalama wake, na alikuwa na matumaini ya kuboresha mazingira yake ya usalama, lakini yale mambo angekuwa atende haikutendeka, akafa mbele ya hiyo mambo kutendeka. Kwa hivyo kama ni mtu alikuwa anahofia maisha, tafadhali lazima maswali itajibiwa, na ndivyo ukweli ujulikane. Na kukiwa na public inquest, hiyo ni forum ya maswali. Kama ni dereva wa basi anaulizwa maswali na mawakili wa familia. Kama ni polisi anasema ilikuwa ni ajali, pia anajibu maswali hadharani. Hiyo tu ndio tunasema itendeke, na ndivyo Wakenya waridhike. Kabla ya kumaliza, naona Barasa akisongea. Mimi nilikuja hapa kwa niaba yangu na niaba ya People's Liberation Party, na niko na Secretary General wangu Asha Bashir. Ningependa uwave watu wajue chama iliwakilishwa vizuri. Nilikuja na wakili mwanachama Jane Nyamboke ako hapo pia, ningependa ajulikane. Tumekuja pia na wakili rafiki yangu na ni rafiki ya mwenda zake Jirongo, Steve Kivunja, pia naye ako hapa, na mwanachama mwingine Geoffrey Otara. Kwa hivyo tulikuwa delegation kubwa, karibu tukose kuja mazishi, tukawachwa na ndege asubuhi. Ndege yetu ya 6:10 ikatuacha, lakini bahati nzuri tukapata ndege ya kwenda Kisumu, hiyo ilikuwa ni ya Eldoret. Tulisema hata kama ni kuja miguu, lazima tutazika Cyrus. Na Mungu akatujalia na tumefika. Mimi ningesema ndugu yangu, lala salama. Tutaendelea kuuliza maswali mpaka ukweli ujulikane. Tutasimama na familia yako leo na siku zijayo. La mwisho, asanteni sana wale wote mmefika. Hii mazishi ya ndugu yetu Jirongo is fit for a king. Mmempatia ile send off inastahili mtu wa kiwango chake. Lala salama ndugu yetu.
Wapi makofi ya mama? Asante. Ningependa kuleta rambirambi kutoka kwa Mama Kitoni kwa familia, ametuma rambirambi zake. Na pia ningependa kutambua dada yetu PS Higher Education ako hapo, Beatrice Nyangala, punga mkono. I know you have not been recognized. Sasa kanisa imetupatia dakika 20 peke yake. Najua tuko na wazee ambao tunawapatia dakika moja moja. Palipo wazee hapaharibiki neno. So ningependa Mheshimiwa Marende 1 minute, atafuatwa na Mheshimiwa Atwoli baba yetu, alafu baadaye Mheshimiwa Gumo. Karibu Marende. 1 minute please.
Hamjambo wote, Mrembe bosi, Mrembe Chechirongo. Yangu mambo mengi yameongewa, yangu yatakuwa tu yafuatayo. Ya kwanza ni kuwa kwamba Cyrus alikuwa rafiki wangu wa karibu na nimefanya na yeye kazi miaka mingi, tulikuwa na ushirikiano mkubwa. Hata Mama Selina alipoaga, wale walikuwa hapa, mnakumbuka nilikuja kwa hiyo mazishi kwa sababu tulikuwa na uhusiano wa karibu. Cyrus alikuwa anazungumzia umoja wa Waluhya na pia alizungumzia umoja wa Kenya, na nataka kuwahakikishia kuwa yeye alikuwa hazungumzi tu, alikuwa pia anatenda. He actually demonstrated his words by action. Mwaka wa 2008 wakati tulikuwa na kura huko bungeni imewaka sana ya kuchagua spika, ndugu zangu wengine hata wako hapa walikuwa ni Waluhya, lakini walikuwa wanatetemeka wakati kura ilitakikana ipigwe. Wengine hawakunipigia, walipigia Masai anaitwa Kaparo. Lakini Cyrus alikuwa na msimamo wa ukweli, alinipigia kura na nikashinda Kaparo na kura mbili, wengi mtakumbuka. Kwa hivyo tukiongea maneno ya umoja, ushirikiano wa Waluhya, lazima tuifanye kwa vitendo pia. Nataka kuelekea kumaliza na kutoa faraja yangu kwa familia ya marehemu ndugu yangu, na niwaeleze Wakenya hivi. Katika siasa yetu, the politics and leadership of this country, there is a lot of hypocrisy and deceit. We say things that we don't believe in, things that we don't practice. Kwa sababu mimi nimeona watu ambao walisukuma ndugu yangu sana Cyrus Jirongo, wengine wanamsukuma mpaka wanamwelekeza kotini, wengine wanamsukuma wanamnyang'anya mali yake. Sasa naona wamejipanga laini, ndio wanaombeleza kabisa kwa bidii. Mambo ya ajabu sana. Ndio sasa wanataka kupea praises na heshima kwa Cyrus, lakini ukweli hakuna. So going forward, for the Kenyan nation, if we really want to achieve that first world status that we are aspiring for, we must go back to the drawing board, reset our attitudes so that we rediscover our values and ethos to go forward to that first world. Otherwise, it will continue us to remain evasive maybe forever. Alafu sasa niulize, na sisi wote tunapendeza hivyo, Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema roho ya marehemu Cyrus, asafiri salama. Fare thee well, my brother. Asanteni.
Asante aliyekuwa National Speaker wetu Kenneth Marende. Kabla hajakaribisha mzee Atwoli, ningependa kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Luhya Council of Elders, Honorable Dr. Noah Wekesa. We want to appreciate you and acknowledge your presence. Mheshimiwa Atwoli.
Thank you very much. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana, na ninataka kuhakikishia Mheshimiwa former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Haniri, Haniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition. Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu na family yangu pia ikakataa. Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko. And we continue to be friends na Cyrus for 33 years. Shenzi sana. Na mimi nataka kuambia young politicians, mimi nataka kuambia young politicians, indeed mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda kwa kaburi. Havijaanza sasa. Tunataka muanze kwa kiini ya hii. Hata nilisikia Mheshimiwa Mali akisema tulikuwa na inquest ya Ngala. Ngala died 1972. That inquest was not accepted. Unaweza kwenda kwa files uone. Vifo tumekuwa nazo. Tumepoteza watu wengi mpaka the last person. Nyinyi mnajua huko Nairobi captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde. I will be very brief. Ngoja nimalize. Tumepoteza watu wengi until recently Musandu died. Alizaliwa na mama na baba. Nobody made any move ya kusema tuwe na inquest. Dio Ruko Makase, Dio Makasembo was the first one in 1965. 69 January Argwings Kodhek. 69 July Tom Mboya. 72 Ronald Ngala. 72 pia February JM Kariuki. This thing must come to an end. And it is not only a question. Sisi tutazidi kuuliza mambo ya Cyrus. Tutauliza. Pana usiseme hakuna answer. Hatutapata answer. Hatujapata answer. Mnasikia? Kwa hivyo nataka young politicians, don't politicize. Tuache hii maneno ikikwisha, nendeni kwa bunge, mukae wakina Senator Osotsi, muangalie kwa kiini, tuwe na historical so that we can stop this type of deaths once and for all. Pana sasa tuanze kusema hozi na hii na hii. Mimi nimeona, mimi nimekaa hapa, nimeserve President Kenyatta baba ya huyu Uhuru. Nimeserve President Moi baba ya Gideon who is my chairman of KANU ambaye anatoka hapa. Nimeserve Mwai Kibaki. Nimeserve huyu Uhuru. I'm serving Ruto. I have history of this country. Busio vitu inafanyika tunaficha. Lazima tufuate mambo ya Cyrus to the final conclusion. Na pia wabunge, young parliamentarians, go to history to stop hii. Tuanze huko tujue vile vinara. Imagine Masinde alipigiwa kura kama ameenda Mugabe. These were Luhyas. Shanzi sana.
No, it's all right. Thank you. Church yangu ni Rambirambi. My party leader is here. Tumeshirikiana na hawa chairman yengu Fred, Haniri, Martha na wengine. I spoke to Jirongo a day before he had the accident na tukawachana happy holidays, but that was the last one. We njoo mzee, utoe yako. Kuja Bwana Ngumo. Oh, Noah is here already. Watu wa jamii hii, mwaka hii imekuwa ngumu kwangu. Kwanza Jacob, ya pili huyu.
Those are the presidents that we will never have. Jirongo had a vision for this country. Na wewe guo dong, guo. You remember what we said? Those projects must continue and you must take care of this family. Thank you and God bless you.
Wacha nipatie mzee Noah Wekesa dakika moja. He has a special message.
Familia, all protocols observed. Mimi nasimama mbele yenu nikiwa neighbor wa marehemu Jirongo huko Kitale, na pia wakati alikuwa mbunge hapa, mimi hii constituency ya Lugari, mimi nilizaliwa hapa. So I have a long history with marehemu, lakini kwa sababu ya masaa nataka tu kusema on behalf of the elders of Luhya Forum, nimechaguliwa 2 months ago kuwa vice chairman. Mnajua kazi yangu miaka hii yote ni kuunganisha vyama. I'm a specialist in coalitions. So mtu alisema, "Wekesa, umekuwa ukiunganisha vyama nationally, na sasa Waluhya wana problem ya unity. Why don't you come down and help us at the regional level?" Nilikubali. And I want to assure you, Noah Mahalanganga Wekesa, whatever he does, he succeeds. Watch the space.
Asante sana Mheshimiwa Gumo. Karibu sana mzee wetu, the co-chair wa Funeral Committee, tunakuheshimu. Karibu sana.
Haya. Familia ya Mheshimiwa Jirongo, mabibi zake na watoto wake na madugu zake na madada zake, waheshimiwa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Mudavadi, Spika Wetangula na waheshimiwa wote ambao mko hapa. Mimi ndio nilikuwa chairman wa hii committee. Nimekaa hapa, nimesikia mambo yote ambayo mlisikia Mheshimiwa Khaniri akiongea ni mambo ambayo ni ya haki kabisa. Na watu wengi hata kule Nairobi walikuwa wanafikiri sisi mimi nikiwa kama chairman ni lazima pia tuulize haya maneno. Na mnajua tukiwa Waluhya, ukiwa mwenyekiti kama mimi, watu wakiona kama hujasema vile wanataka, wanasema Gumo tena mambo gani bwana? Gumo amekuwaje? People want to know the truth. Wanataka kujua ukweli. Na ukweli ni rahisi. Kwa wale ambao wanakunywa pombe kidogo ama uji vile Mzee Uhuru anasema, wanasema gari inajua nyumbani. Walevi wengi akiingia kwa gari yake inampeleka na hajui ataamuka kitandani yake. Haiwezi kupotea. Na Jirongo amekuwa akikaa nje late. Hajapotea hata siku moja tangu azaliwe. Mbona siku hiyo peke yake ndiye alipotea? Kama ingekuwa kugongana na gari ingine, Nairobi ndio kuna magari. Apite magari ya Nairobi ya hepe yote, aende agongane na gari Naivasha. Hiyo maneno ni uongo mtupu. Lingine, unasema maneno ya tochi. Nasikia mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu.
Sijui kama mmesikia ile basi ambayo wanawekelea ati iligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe. Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe Watriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi. Tochi ya wazee wa Triki imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, tafadhalini, mimi nimekuwa mwanasiasa na watu wengi sana wamesifu hapa Jirongo, na watu wengi wamekuja hapa kwa ajili ya Jirongo. Jirongo amesaidia watu wengi. Jirongo alisaidia watu wengi sana katika Kenya, hata katika siasa. Mimi nauliza wanasiasa wetu, hasa kutoka Western, hata nyinyi tafadhalini msaidie watu wetu. Watu wanaumia. Vijana siku hizi huwezi kuingia kwa ofisi yoyote kama huna mtu wako. Hawa vijana wanataka kusaidiwa. Tafadhalini, ukiwa umepewa kazi, saidia watu waendelee mbele. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi chairman wetu, vile umetuelezea kazi ya tochi imeenda kufanya mbele. Ningependa sasa kupanda ngazi. Kanisa, we only have 4 speakers. We implore your intelligence. Ningependa kumkaribisha aliyekuwa gavana wetu ambaye pia ni waziri wetu wa maswala ya mashirika, Mheshimiwa Oparanya. Karibu sana.
Abaluya mulembe, mulembe khandi. Mimi nitakuwa mchache sana kwa sababu najua hawa watu wameketi kuanzia asubuhi kufika sasa, ni wengi wao pangine wa chakula. Mimi kwanza, Jirongo amekuwa rafiki wangu wa karibu sana, na hakuna kiongozi wowote wa Waluhya ambao Jirongo hajafikia kwa mambo ya Luhya Unity. Nilikuwa na nafasi ya kuwa kwa bunge na Mheshimiwa Jirongo mwaka wa 2007 kufika 2013, na kila mara alikuwa anatuita kuongea kwa umoja ya Waluhya. Alijaribu na ameenda akiendelea kujaribu, na kila wakati akikutana na mimi mambo ya Waluhya. Siku moja nikamuuliza, mimi ndio shida kwa sababu niko kwa chama ya ODM? Nikasema kama mimi ni shida, niko tayari kutoka kwa chama cha ODM kama deputy party leader wakati huo, tuje pamoja tuunde chama kimoja ambayo watu wetu wote wataingia hapo. Sasa hivi tuna Waluhya wawili watatu hivi,
ambao ni party leaders wa chama. Tuna Bwana Wamalwa Eugene, DAP, Bwana Wetangula, Ford Kenya, Mheshimiwa Musalia yeye ameingia huko. Hawa ndio party leaders, na Jirongo mwenyewe alikuwa party leaders. Nataka niseme mbele yenu, kama sisi ni shida, mimi niko tayari kutoka kwa chama cha ODM. Nataka niseme wazi hapa, tuungane pamoja, because I know Bwana Orengo anasema sitoki ODM, because I know if we come together we are a sleeping giant in this country. Na sitaki niende kwa mambo mengi kwa sababu watu wameongea hapa mambo ya Jirongo, yale amefanya, alifanyia kila mtu, hata mimi ametufanyia mambo mengi ambayo sitaki kuongea hapa. Lakini kitu ya muhimu, Bwana Jirongo amewacha familia yake, familia kubwa, and you have to have a large heart to maintain such a family. Tuangalie ile njia ya kusaidia hawa familia ya Bwana Jirongo. I'm happy wakati Bwana Fred Gumo, Mheshimiwa Fred Gumo alinipigia simu nimtafute rais, nikamtafuta, nikaandamana na yeye kwenda kwa familia kupika pole, na kule aliongea na familia na akakubali atasaidia hii familia. I was very happy kwa sababu zile shida ambazo Jirongo alikuwa nazo ni kubwa kabisa. And I want also to appreciate His Excellency the President that he has supported us in a big way in this particular funeral. Vile mnajua, Jirongo alikuwa na mizizi katika kaunti tatu: kaunti ya Vihiga, kaunti ya Trans Nzoia na kaunti ya Kakamega. Hapa ndiye alizika wazazi wake hapa Kakamega, na hapa ndio pia anazikwa, kwa sababu sisi ndio wenyeji, sisi ndio tumefiwa katika hii kaunti yetu ya Kakamega, na tuna shukrani kwa nyinyi wote kuja kuomboleza na sisi kifo ya ndugu yetu. Ningeomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, na ukifika huko salamia Michael Wamalwa kijana, kwa sababu huyo ndiye alinileta kwa siasa. Mimi singeingia kwa siasa kama si Wamalwa kijana. Mungu awabariki.
Asante sana Waziri Oparanya. Sasa namkaribisha Speaker of the National Assembly ndugu yetu Daktari Moses Masika Wetangula.
Wow. Thank you, thank you. Vamasika mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Nimekuja hapa kufariji familia ya rafiki yangu na mheshimu rais wetu mstaafu, ndugu yangu Musalia, viongozi wote mlioko hapa na waheshimiwa wananchi more importantly family ya rafiki yetu. Ndugu yangu Jirongo amekuwa rafiki wangu kwa miaka zaidi ya 38. Nikiwa rafiki yake, nikiwa wakili wake, na saa zingine tukifanya biashara kidogo kidogo hapa na pale. Tunatembeleana. Jioni mara mingi huwa tunakaa pamoja kule Karen. Akimaliza kazi, nikimaliza kazi, tunakutana, tunaongea mawili matatu, tunawachana. Tarehe 6 mwezi huu nilienda Uganda. Nikiwa huko kwa michezo ya bunge, Cyrus akanipigia simu. Akaniambia alitaka kuniona. Nikamwambia nikirudi nitakutafuta. Nikarudi tarehe 11. Nikafika Bungoma, nikafiwa na ndugu yangu mkubwa. Siku hiyo hiyo nikarudi Nairobi, siku ya Jamhuri. Baada ya kumaliza hafla, nikampigia Cyrus nikamwambia nimerudi kutoka Kampala, nimefiwa na ndugu yangu, niko Nairobi na tunaweza kutana. Akasema tukutane Karen saa 12 jioni kwenda mbele kwa sababu niko na shughuli. Saa 2:15 nikafika mahali ya Mluya mwenzetu anaitwa Malala. Baada ya dakika 15 Cyrus akafika. Tukaketi watu watatu, mimi, Cyrus na Jenotuwei wa Athletics Kenya. Nikamwambia Cyrus tumalize haraka haraka kwa sababu nimefiwa pia na mbunge kutoka Mombasa na kama speaker lazima niende hiyo mazishi. Tukaketi, Cyrus akanieleza, tukaambia wale wawili msonge, Cyrus anieleze mambo yetu. Wakasonga. Wakati tulikuwa tunaongea akasema naona Khaniri ndio huyo ameingia na gari na bibi yake kwa gari na amepinduka ameenda, hakusimama. At about 9:30 mimi nikamwambia Cyrus, sasa wacha niite Malala arudi mkae na yeye kwa sababu mimi lazima niende, niko na ndege ya asubuhi. Nikamwacha ndugu yangu, tukaelezana mambo yetu, tukapanga mambo yetu, mimi nikaenda nyumbani. Asubuhi nikaamka saa 1 kwenda Mombasa. Kijana yangu ambaye bibi yake ni cousin ya Mama Lanoi akakuja akaniambia, "Daddy, pole sana for your friend Jirongo." Nikamuuliza kwa nini? Nilikuwa naye jana jioni. Akasema amekufa kwa accident. It hit me like a thunderbolt. It hit me like a missile. Because wengi tumeongea, Jirongo was personal to me as a friend. Tumesaidiana, tumefanya kazi pamoja, and I can tell you Jirongo was a man who valued friends, who respected friends, na alikuwa na time kwa kila rafiki yake awe wa kiwango gani. Kila wakati ukitaka kuongea na Cyrus, ukimpigia simu anakuambia nikuje na Amayo. Mara mingi anakuja na huyu Amayo, tunakaa na wao, anaambia Amayo, kaa kando nimalize na boss, alafu rejoin us. Tumepoteza shujaa wetu, tumepoteza mtu ambaye alitaka wengi wetu tuungane.
Sio kwa kuzungumza tu, but he acted positively and actively to ensure that this nation of Mulembe unites for a purpose. And he denied himself to do so. Watu wametoa hapa ushuhuda vile Jirongo alikuwa mkarimu, kila mtu anajua hiyo kabisa. Hata wakati 1992 nilikuwa nominated to parliament, Jirongo came to my home and sponsored my homecoming party. Mimi sikuwa na ndururu, I was just a small time practitioner of law. That is the man we have lost. Nataka kuambia ndugu zetu jamii ya Mulembe, if there is a lesson to learn from today, is the need for us to unite and to resist the temptation to be divided by parochial things. Kwa sababu tukiungana, vile mmesema, mambo itakuwa tofauti. Na hata tukiungana lazima tuungane na wengine. Jamii zote za Kenya lazima tuje pamoja. And that's what Jirongo stood for. Hata ukiangalia mabibi zake, mama moja Mmasai, mama moja Mkamba, mama moja Mkikuyu. He spread across the country. Leo tukimzika rafiki yangu Cyrus Jirongo, I want to tell the family that hata vile Oparanya amesema, tumeongea na rais wetu na amesema ile mambo imezungumziwa hapa na Sakaja, my nephew, thank you for promising to deal with Jirongo's issues. President alisema tukimaliza hii mazishi, hawa mama watatu wapelekwe wakae waeleze the profile of the challenges of the family of our brother, ili tuone how best to assist them. That is what we should do when we come to a funeral like this. Watoto wamesimama hapa wengi, na mimi nitakuwa mstari wa mbele. I'll be your champion, my friends' children, those who need to be assisted here and there, will pull together with all men and women of goodwill to ensure that you live the life that your father, your husband wished you to have. Because Jirongo hakuwa na haya, anaweza kuja akakwambia, my brother, leo kimeumana, ile iko tugawane. Next day anakupigia anasema, leo nimepata kitu, tukutane. Mkikutana anasema, niko hapa na milioni 2, we kula moja, mimi nikule moja. That was Jirongo for you. So I stand here like everybody else as a leader in this country, as a leader in this region and community, to join those who are asking questions. Because if questions are unanswered, it remains a mystery, it remains an unresolved case. Nataka taasisi za uchunguzi ziendelee kufanya huo uchunguzi mpaka kila mtu aridhike. Ndugu yangu Jirongo, fare thee well, my brother. Many of the things we are doing together will continue with those who are left, and your family will always be there to get what they deserved in every issues that we are dealing with. God bless you, and we thank you for turning up in large numbers to give this dignified send-off to our brother Shakhalaga Khwa Jirongo.
Asante sana ndugu yetu Spika. Ningependa kutambua uwepo wa Fred Kiptanui ambaye alikuwa one of the members, founder members for Y2K 92. We appreciate and acknowledge your presence. Mwisho kabisa, kabla sijakaribisha aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi wote kwa heshima ambayo mmeonyesha siku ya leo kwa harusi ya mwisho ya ndugu yetu Cyrus Jirongo. Wale wote ambao wamechangia mazishi haya akiwemo Rais wa Jamhuri ya Kenya, tunamshukuru. The Committee of Nairobi na committee ya hapa ikiongozwa na Mheshimiwa Nabii, tunawashukuru sana.
Na vile wanenaji wamesema, sisi tunataka haki. Tukingoja haki kwa ndugu yetu, jamii yetu ya Watiriki, mimi nataka kuuliza wale wote ambao wamefika hapa, mnaunga mkono mambo ya tochi? Ifanye kazi, itafute wale ambao walihusika. Wacha nione wale ambao wanaunga mkono mambo ya tochi. Asanteni. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Karibu sana Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asanteni sana, asanteni sana wajane wa ndugu yetu Cyrus Jirongo na watoto wake, Prime Cabinet, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, viongozi wa kanisa, wananchi wa Lumakanda, Lugari, Watiriki, Kakamega, Wakenya wenzangu, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Asanteni sana. Yangu haitakuwa mengi. Tumekuja hapa siku ya leo kusindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tumejuana miaka mingi kwa siasa na kwa mambo mengine. Na nataka mimi kutoa ushahidi wa kweli ya kwamba Jirongo alikuwa rafiki wa wote. Jirongo hakuwa Mkenya wa ukabila. Jirongo alisaidia kila mtu. Na Jirongo hakuwa mtu ambaye alikuwa anasahau marafiki wake. Jirongo pia alikuwa simba, sio mtu wa kuogopa ogopa. Kama unaweza kupiga picha ya kijana ambaye hata hakuwa amefikisha miaka 30, lakini wanaonana macho kwa macho na mzee Moi, na mzee Moi anaketi na anamsikiliza, mnajua ya kwamba Jirongo hakuwa mtu hivi hivi. He was a man of courage. He was also a brilliant business mind kutoka zamani, na mtu mkarimu ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anawacha nyuma, na akiona shida ilikuwa shida yake pia. Kwa hivyo kama taifa tumepoteza kiongozi. Kama taifa mimi naamini tumepoteza rais, kwa sababu he had the capacity ya kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na kama taifa tumempoteza kiongozi ambaye alipenda amani na umoja ya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Mimi mwenyewe Jirongo ndio aliniingiza katika chama cha KANU. Na sitaki kusema alifanya hivyo kwa njia gani, lakini yeye mwenyewe ndio aliniingiza. Na kutoka wakati huo mimi nimetembea vyama vingine tofauti tofauti, lakini uhusiano wetu haukuharibika. Kwa vile wale ambao wamesimama hapa siku ya leo wakisema ya kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa custodian na kuheshimu multi-party democracy, that was Cyrus Jirongo. Cyrus alijua maana ya demokrasia, maana ya kuheshimu Vyama vya kisiasa, maana ya kufanya kazi na watu wa vyama vingine bila kuvunja vyama vyao. He respected the political space that was created in this country with a lot of struggle, that multi-party space. Na kama sisi pia tunataka kumheshimu, wacha pia tu respect space hiyo. Tukisema tuko kwa mfumo wa vyama vingi na kwa kikatiba tunazingatia huo mfumo wa vyama vingi, tuiheshimu pia kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, sio kuvunja vyama vya wengine. Tunaelewana? Na ndio tuweze kushirikiana kulingana na sera. Na mimi naungana na wale ambao wanasema kama viongozi wa Western, shikaneni, ketini, muongee, mujadili. Nyinyi ni Wakenya kama wale wengine. Mkishajadili mtaongea na wengine kutoka sehemu mbalimbali mbali, na mujue barabara ya nchi yetu mwataka iende vipi. But that does not mean you kill the spirit of multi-party democracy. Hiyo lazima tuizingatie na tuzingatie mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo wale ambao wamebaki kwa chama chake, nimeona Mheshimiwa Khaniri hapa, sisi tutawasaidia kusima na in your party. In your party. Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine, ati nakwambia jameni wa Kenya naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. And we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu. Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah. Tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Cyrus aliheshimu wote. Yeah. Mimi namheshimu, naheshimu chama chake, wale wengine wafanye hivyo hivyo. Hiyo ndio njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni. Kwa hayo machache na mengi nasema kwa familia, tukiwa pamoja na rafiki yangu hapa Gideon, tunajua pia sisi vile tutasaidiana. We will not forget you. We've been actually talking about it. Na tutajua hata sisi ni wapi ambapo tutaweza kusaidia na kuhakikisha ya kwamba tunasimama pamoja nanyi. Kwa ndugu yangu nasema lala salama, upumzike kazi mingi ambayo umefanya, na sisi na Wakenya kwa jumla hawatakusahau. Mungu na wabariki, asanteni sana.
Asante sana aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hivi sasa ningependa kumkaribisha Prime Cabinet Secretary ili atoe ujumbe wa Rais William Samoei Ruto. Karibu sana PCS.
Asante sana. Wajane wa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na watoto wake na familia na ukoo wake wote, wakuu wetu wa kanisa la PAG, ndugu wa Kenya, viongozi wangu. Mwanzo nataka nichukue fursa hii kusema pole kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu kwa jamii ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Jambo la pili, kabla sijasema yangu ya kibinafsi, nataka nichukue fursa hii nisome rambirambi rasmi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tribute and message of condolence on the passing of the late Cyrus Jirongo. I was deeply saddened by the passing of my friend, compatriot, and former Lugari Member of Parliament, Cyrus Jirongo. His departure is a profound loss to his family, his community, and our great republic. As has been widely acknowledged during this period of mourning, Cyrus Jirongo was a relentless go-getter, a consummate politician, a seasoned businessman who refused to be bowed, let alone defeated, by life's challenges. He approached every season of life with courage and conviction, always pressing forward, even in the face of adversity. He was an indefatigable fighter in every sense, vivacious in spirit, bold in ambition, and endlessly entrepreneurial. His energy was infectious, his ideas expansive, and his belief in possibility steadfast. Above all, Cyrus was renowned for his generosity. He gave freely of his time, his resources, and his trust, always willing to uplift others and open doors for those seeking opportunity. Many lives were touched by his kindness, mentorship, and readiness to stand with others in moments of need. Never one to shrink from a tough challenge or a grand vision, he lived life on his own terms and leaves behind an indelible mark on his family, his friends, and our political landscape. I extend my heartfelt condolences to his family, loved ones, and the people of Lugari. May they find comfort in his legacy and strength during this difficult time. Rest in peace, my friend. Signed, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Kwa dakika moja tu, mimi nataka nisisitize kwa jamii kwamba we have come here to mourn our brother, to show respect, and to encourage you as a family. I also want to state that his death is most unfortunate and a matter of concern to all. Na nataka nisisitize kwamba we want everything to do with his death laid bare, iwe wazi, so that if there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. So we want to state, na mimi nazungumza kwa niaba ya serikali, there shall be nothing to hide. We have to bring everything out. And the agencies that are involved with investigation, and I can see The Deputy Inspector General here and others. Make sure that the process is completed. Let everything be brought to the fore so that nobody will go away in any doubt whatsoever as to this very unfortunate situation. Kwa hivyo nilikuwa nataka niseme hayo ili tumalize, kwa sababu saa imeenda. Jambo lingine tu ni kusema kwamba as a government there are 93 political parties in Kenya today, and more are being registered. The government shall not obstruct the registration of political parties and the growth of political parties. We support multipartyism, so there should be no fear whatsoever that that is going to happen. Tukirudi nyuma, we all know that Azimio was a coalition. We all know that Kenya Kwanza was a coalition. And this is going to be part of the politics even as we go into the future. Coalitions shall be formed. Coalitions will come and go. Kwa hivyo tunasema hivyo ili tueleze kwamba hatuna nia kwamba demokrasia ya taifa letu ihudumiwe ama idhulumiwe na mtu yeyote. Kwa hivyo ningependa nikimaliza kusema, ndugu Cyrus, tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yako pahali pema peponi, na pia rehema za Mwenyezi Mungu zirudie familia na jamii, ili yale mapenzi ya Mungu yawasaidie kupata njia ya siku zijazo. Nitakomea hapo kwa sababu saa zimeenda na ni wakati sasa wa kurudisha nafasi hii kwa kanisa ili litekeleze ile step ya mwisho. Mambo ya kisiasa mengi ambayo yamezungumzwa hapa tutajibu kwa platform nyingine ya kisiasa. Hii haikuwa mazishi kuhusu Musalia Mudavadi ama msimamo wa Musalia Mudavadi. Tulikuwa tumekuja kuomboleza Cyrus Jirongo na familia yake. Kwa hivyo mambo ya kisiasa, wale wameuliza mambo ya kisiasa, tutapata nafasi kwa forum nyingine, tutawajibu kule nje, na hapa tupeane heshima kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na jamii na kanisa, ili tumalize kwa njia ya heshima. Asanteni sana.
Asante.